Dakika chache tuende kwenye neno la Mungu. Fungua na mimi kitabu cha Luka sura ya 11 mstari wa kwanza. Kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 11 mstari wa kwanza. Kama tumefika tuseme amen. Biblia inasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Kwa huyu ni mwanafunzi wa Yesu, amepeleka ombi la kufundisha kuomba, lakini Yesu anamjibu kwenye mstari wa pili akamwambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, na hiyo sala ya Bwana hapo tunaijua. Yesu akawaambia, msalipo semeni hivi. Bwana asifiwe. Mwanafunzi amepeleka ombi la kufundishwa kuomba na Yesu, alafu Yesu anajibu anasema, msalipo semeni hivi. Tafsiri nyingine anasema ninyi muombapo, anasema when you pray. Tafsiri nyingine ni kwamba kama Yesu anataka kujitoa kwenye ile aina ya maombi anayowafundisha wanafunzi, anawaambia ninyi msalipo salini hivi. Maanake kama ninyi msalipo salini hivi, mimi sisali hivyo. Takuchanganya kidogo alafu taelewana baadaye. Bwana asifiwe. Anawaambia msalipo salini hivi. Maanake ni aina ya maombi ambayo Yesu anawapa wanafunzi, ila ukitazama vizuri ni aina ya maombi ambayo Yesu hayaombi, ila amewapa wanafunzi wayaombe. Ndio maana anawaambia ninyi msalipo salini hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lilikuwa ni jibu la moja kwa moja, tufundishe kuomba. Lakini Luka ameanza tu kwenye kujibu akawaambia tufundishe kuomba. Lakini ukisoma Mathayo haanzi kwa kusema ninyi msalipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya 6. Sasa Mathayo sura ya 6 mstari wa 5, kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 ni namna ambavyo Yesu anajibu swali lile lile ambalo Mathayo hakuanza nalo kuliuliza, lakini ni majibu ya swali alilouliza mwanafunzi kwenye kitabu cha Luka 11 ya kwamba Bwana tufundishe kuomba. Kwa hiyo Luka anaanza kwa kusema ninyi msalipo salini hivi, lakini Mathayo anaandika kwa kuanza kutoa somo la kufundisha kuomba. Kwa hiyo jibu la ninyi msalipo lilikuwa halijibiwi tu na Baba yetu aliye mbinguni, lakini lina somo juu yake kabla haujafika kwenye Baba yetu aliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki. Maanake kabla haujafika kwenye Baba yetu uliye mbinguni, lazima ujichunguze kwanza, unasali kama nani? Bwana asifiwe. Kwa kabla hujasema Baba yetu aliye mbinguni jina lako litukuzwe, kuna kitu kingine cha kujikagua kabla haujaanza kwenye statement ya Baba yetu aliye mbinguni. Ndio maana kwenye Mathayo sura ya 6 mstari wa 5 anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki. Ukisoma hii sura mbele huko chini ndio unakutana nawaambia tena Baba yetu uliye mbinguni jina lako litukuzwe. Lakini kabla tujafika kwenye Baba yetu uliye mbinguni, lazima kuna sehemu kwanza tupite tujikague aina yetu ya maombi, ndiyo itupeleke kwenye Baba yetu aliye mbinguni. Anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki. Kwa hiyo wanafiki nao wanasali, wanafiki nao wanasema Baba yetu uliye mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu hataki wanafunzi waseme Baba yetu uliye mbinguni kama wanafiki.
Wanafiki ni neno kali si, lakini hamna jingine. Hapo kuna tofauti ya neno mnafiki. Tumie hilo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tena msalipo msiwe kama wanafiki. Wanafiki wakoje? Anasema kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia ili waonekane na watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakusema msisali kama watu ambao hawamjui Kristo. Alisema msisali kama wanafiki. Wanafiki kwa tafsiri ya Kristo kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 ni wale wanaosali ili waonekane na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukija kwenye maombi, ukienda mbele za Mungu ili mtu fulani akuone unasali, umesali kama. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Yesu anaanza kuwaonya mapema kabisa kwamba ninyi msalipo msiwe kama wanafiki. Maana nini? Maana anasema kwamba lazima ujikague nia yako kabla hujaenda mbele za Mungu. Lazima ujitafakari kwanza kabla hujaenda mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa nini unasali? Kwa nini umekuja katikati ya watu kusali? Sema usije kusali kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama unasali kwa sababu fulani aone, Biblia inasema umesali kama mnafiki. Maana nini? Maana kabla ya kusema Baba yetu aliye mbinguni, Mungu anaanza kuangalia umekujaje kwanza mbele yake. Kwa hiyo cha kwanza kinachoangaliwa kwenye maombi kabla ya Baba yetu aliye mbinguni ni nia ya anayesema Baba yetu aliye mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nia ambayo kabla hujaanza kunena maombi yako mbele za Mungu, ile nia yako ya ndani ndiyo maombi makubwa kuliko hayo utakayotamka. Kwa sababu nia ndio itakayoamua Mungu anakusikiliza au hakusikilizi. Amen. Anasema hivi tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hawa watu wanaosali ili waonekane na watu wamekwisha kupata thawabu yao. Ni thawabu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hatashughulika na maombi ya mnafiki. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye nia yake haiko kwa Kristo wakati anapeleka haja zake mbele za Mungu. Mstari wa 6 anasema hivi, bali wewe usalipo. Maanake amekutoa kwenye kundi la wanafiki. Wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wewe usalipo, wewe unasali kwa Baba yako aliye sirini. Hausali kwa sababu ni siku ya vijana kuomba. Amen. Hauombi kwa sababu ni siku ya wamama kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu swala la Mungu na mtu ni kitu binafsi na wewe. Mahusiano yako na Mungu hayajengwi na kikundi, yanajengwa na wewe peke yako. Lakini kikundi kinatuleta pamoja. Lakini swala la Mungu na mtu ni swala la mtu binafsi na Mungu. Kwa hiyo ni swala la wewe na baba yako aliye sirini. Lakini ukilitoa hili swala la wewe na baba yako aliye sirini, ukalileta public, Mungu anasema umesali kinafiki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kitu cha kwanza kwenye maombi, lazima ucheki nia yako ikoje. Kwa hata kabla Baba yetu uliye mbinguni, kwenye Luka Yesu akawajibu wanafunzi akamwambia, nyinyi msalipo salini Baba yetu uliye mbinguni. Lakini Mathayo anaandika vizuri zaidi. Maana Yesu hakuanza kusema kwamba ninyi msalipo salini Baba yetu uliye mbinguni. Anambia sikiza, nataka kujua kusali, sawa. Mkisali, msisali kama wanafiki. Kwa Yesu anaanza kufundisha somo la maombi kwa maonyo. Amen. Kwa sababu tunataka maombi yenye matokeo. Maombi yenye matokeo yana formula zake. Maombi yenye matokeo ni baina ya kwako wewe na Mungu wako wa sirini. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 7 anasema hivi, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wa mataifa nao wanasali.
Tofauti ya wa mataifa na ambaye sio mataifa ni kupayuka payuka. Amen. Sasa kupayuka payuka unaweza kuhisi ni kupiga kelele. Lakini kupayuka payuka si kupiga kelele. Nafikiri neno la Kiswahili kama likataka kutoa kwenye maana. Lakini Kiingereza anasema vain repetition. Ni kama maneno matupu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wewe usalipo usiwe na maneno matupu. Amen. Issue sio kusali kwa nguvu au kusali taratibu. Issue ni maneno unayotamka wakati unasali. Haleluya. Kwa sababu kuna mtu anaweza asitamke maneno akanena haba tu, akawa ameomba vizuri kuliko ambavyo alikuwa anapaza sauti. Amen. Sasa anasema ninyi msalipo msipayuke payuke kama watu wa mataifa. Maana nini? Maana watu wa mataifa wana maneno yasiyokuwa na Mungu ndani yake. Ila wewe kwa sababu una Kristo ndani, maana maneno yako yanatakiwa yawe yameambatanisha na nguvu ya Roho Mtakatifu. Kirahisi zaidi ni hivi. Unajua, nilikuwa najaribu kuangalia kitu kimoja. Mara nyingi tunasali historia. Unajua, sisemi kwa mbaya. Ushaenda ukakuta watu wanaosali. Wakati anaomba anasimulia kutoka mwanzo mpaka Ufunuo. Sio vibaya. Anataja vizazi vya Ibrahim vyote kwenye maombi. Mungu wa Israeli, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka. Anashuka, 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 anashuka mpaka kwa Rahabu, anamtafuta Daudi, anashuka mpaka kwa Mathayo, anamtafuta Marko. Anawataja wote, lakini hajaomba. Na Mungu anajua yeye ni Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Tukiingia kwenye maombi tunaweka ile historia ya namna vitu ambavyo Mungu amefanya. Ambavyo ni vizuri kuweka vile vitu ambavyo Mungu amefanya ambavyo vinaleta impact kwenye unachokiona. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sio kusimulia ukoo wa Yakobo, kwa sababu Mungu anaujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anasema msipayuke payuke. Amen. Kwa sababu kwenda mbele za Mungu na kutaja kizazi cha Yusufu haifanyi Mungu kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ila kujua unaomba nini, kujua nia yako inataka nini, na ukijua sasa hapa niko ni mimi na Mungu wangu aliye sirini. Hicho ndio kitu ambacho Yesu anakitaka. Ndicho kitu ambacho Yesu anawaambia wanafunzi. Anawaambia ninyi msalipo msiwe kama wanafiki. Msipayuke payuke, msisali kama watu wa mataifa, kwa sababu wao huzani husikiwa kwa maneno yao mengi. Kwa hiyo kinachomfanya Mungu asikie maombi sio maneno mengi. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tufundishe kuomba. Yesu anawafundisha hapo wanafunzi kuomba. Anasema hivi, ninyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Kwa Yesu ametoa onyo la kwanza. Kwanza akamwambia msisali kama wanafiki. Na akamwambia wanafiki ni watu wa aina gani? Ni wale wanaotaka kusali ili waonekane na watu. Akaja akamwambia swala la pili. Swala la kwanza Yesu alikuwa anazungumzia nia ya maombi. Kwa nini unataka kuomba? Kitu ambacho kimekusukuma wewe kwenda mbele za Mungu. Kwa Yesu alikuwa anajenga msingi wa kwamba kabla hujaja kusema Baba yetu uliye mbinguni, kwanza angalia nia yako. Swala la pili anamaanisha ya kwamba kitu kingine baada ya kuikagua nia, njoo kwenye maneno unayotamka, usipayuke payuke. Kwa hiyo unaweza ukawa na nia njema, lakini mbele za Mungu ukapayuka payuka. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kwenye sala ya Baba yetu uliye mbinguni, huoni Yesu akifundisha ile sala akiweka vitu vingi sana, mifano mingi sana. Huoni Yesu akimzungumzia Mungu wa Isaka, Mungu wa Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema usiseme sasa, usije kusema a. Lakini tu usipayuke payuke. Kwa kumwambia wanafunzi swala la kwanza ni nia, swala la pili usitumie maneno matupu ukiwa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Msifanane na hao. Kwa nini? Kwa sababu Baba yenu wa mbinguni Anayajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba. Kwa swala la kwanza unaangalia nia. Swala la pili maneno yako. Swala la tatu uwe una uhakika kwamba Mungu anajua unachoenda kumuomba. Kwa hiyo inawezekana anajua unachomuomba, lakini approach yako imekuwa tofauti, kwa sababu umekuja kuomba ili fulani akuone. Amen. Neno Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji kabla hamjamuomba, ilikuwa inatosha kabisa kusema amen, twende nyumbani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio anachosema hivi, Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Alafu baada ya kusema hiyo statement anasema basi ninyi salini hivi. Kwa hiyo haya maombi yanayosema Baba yetu uliye mbinguni hayaweki kwenye upepo tu, kwa sababu wameenda wakiwa wanajua kwamba Baba yao aliye mbinguni anajua wanayohitaji. Na ndio maana waanze kwa kusema Mungu, wanaanza kwa kusema Baba. Kwa nini Baba? Ni uhusiano wa baba na mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa fundisho hili la maombi yote analolitoa Kristo anamzungumzia Baba. Tunataka tutengeneze list ya maombi ya 2026 ambayo itakuwa fupi alafu yenye powerful. Fundisho lote la maombi kwenye Mathayo sura ya 6 linamzungumzia Baba wa mbinguni. Hata sala ya Baba yetu uliye mbinguni inaanza kwa kusema Baba uliye mbinguni. Lakini kabla hatujafika kwenye Baba yetu uliye mbinguni, tumeshajikagua nia zetu, tumeshaangalia maneno yetu na tumeshajua ya kwamba Baba anajua. Kwa ni swala la kushangaza kama baba wewe sio Baba wa mbinguni, haujui mahitaji ya mwanao. Bwana asifiwe. Mtoto unajua kabisa huyu mwanangu amefikisha miaka 6, amefikisha miaka 7, sasa hivi inabidi aende shule. Wala mtoto hakuambia. Bwana asifiwe sana. Ukiona kiatu cha mwanao kimechanika, usubiri mtoto aje kuambia baba kiatu kimechanika. Ni baba utajiongeza, utapita sehemu, utaangalia viatu, utamletea mwanao. Kwa nini? Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji. Sio haki mtoto kwenda kumwambia baba, tunaweza tukanywa chai leo. Sio haki. Baba, unajua nyumbani kwetu tunakunywa chai saa 4. Ikifika saa 4 mkate na blueberry umeshawekwa mezani. Mtoto hata haelewi. Kwa nini? Baba anajua unayohitaji. Kwa hiyo ni swala la ajabu mtoto kwenda kudai chai kwa baba. Amen. Kwa hiyo unapoenda mbele za Mungu litakuwa ni swala la ajabu kwenda kuomba nguo. Sijasema usiombe, lakini nataka ufikirie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kuna aina ya maombi ambayo tumeyaweka, lakini kiukweli ni maombi ambayo hakutakiwa kuomba. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mtoto mbele ya Mungu. Mungu ni Baba. Ndio maana Yesu anawaambia ninyi msali, salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Lakini juu yake amekwambia Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji. Kwa hiyo kama anajua tunayohitaji, kwa nini tunamuomba? Tutalijibu hilo swali baadaye kadri tunavyoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna aina ya maombi ambayo tumeyaorodhesha kwenye listi yetu ya maombi, lakini kiuhalisia kabisa ni majukumu ya Baba hata kabla hujamwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani swali la natakiwa niombe uponyaji au nisiombe uponyaji, jibu linaweza likawa ndio na jibu linaweza likawa hapana. Kwa nini? Kwa sababu anayejua kitu alichokifanya Yesu msalabani hana haja ya kuomba uponyaji, ila ana haja ya kutaka uponyaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tunajua ya kwamba kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kama unajua hivyo, hili sio swala la kunegotiate na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mtoto hana haja ya kuja kuomba basic need kwa baba, mahitaji muhimu kwa baba, ila ni baba ana jukumu la kutoa mahitaji muhimu kwa mtoto, na baba anatoa mahitaji ya muhimu kwa mtoto bila mtoto kumwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wakati Job anamwandaa mwanaye kuja nyumbani, ndio alijua ile shati jekundu limempendeza au halijampendeza. Ni baba.
Bwana Yesu asifiwe. Ukimuuliza G haelewi. Anachojua ni baba amenivisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukaenda mbele za Mungu, ukaenda kuomba t-shirt kwa Mungu, ukaenda kuomba mahitaji muhimu, ukaenda kuomba, nitaongea vitu vigumu samani. Sio sawa sawa kwenda mbele za Mungu na kuweka prayer point yako ni kodi. Yaani 2026 kwenye maombi yako ya mwezi wa kwanza umeweka kodi, mwisho wa mwezi nitaombea kodi, mwisho wa mwezi wa pili nitaombea kodi. Yaani ni kama baba hajui kwamba wewe unahitaji kodi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hapo ulipo mwanao hawezi kukuuliza baba tumelipa kodi au hatujalipa. Yeye anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataki kujua leo tunakula au hatuli. Akisikia tu njaa ataenda jikoni atatafuta chakula. Umetoa wapi alimuhusu? Bwana Yesu asifiwe. Alafu huyo ni mtoto na baba, na Mungu anasema yeye ni baba yetu. Lakini ikifika kwenye swala la mahitaji muhimu tuna struggle. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaweza kupungiana mkono na kama unayo amani. Wakati Mungu anamuumba Adam siku ya sita, Mungu alihakikisha kila kitu kiko tayari na akamleta Adam. Na ni Adam pekee ndio anatakiwa struggle kuelewa uhusiano kati ya baba na mwana, kwa sababu Adam hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tumezaliwa. Yaani hata kabla hujajua uhusiano wa wewe na Mungu, unajua ule uhusiano wa wewe na baba yako nyumbani. Kwa Adam anatakiwa struggle kuelewa hivi baba anafanyaje kazi na mwana, kwa sababu Adam hajazaliwa. Lakini japokuwa Adam hajazaliwa, Mungu alihakikisha anamleta Adam sehemu ambapo ameshaweka kila kitu tayari. Alafu sisi ametukomboa, ametuzaa tena kwa gharama, kwa damu, na tuna struggle. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ni Adamu huyo huyo, na baada ya kukosa ni Mungu huyo huyo akamfuata Adamu akamtengenezea na nguo. Ni upendo wa namna gani? Na huyo Adamu amekosa, na huyo Adamu sio mtoto. Huyo ni Mungu anafanya hivyo kwa Adamu. Adamu hajamzaa. Alafu kuna sisi ambao tumezaliwa kwa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sisi ambao ni watoto wa Mungu kabisa. Vipi kuhusu sisi? Kama huyo ambaye hakuzaliwa, huyo ambaye alikuwa amekosa mbele za Mungu, bado Mungu akamrejea, bado Mungu akamvisha. Alafu kuna sisi ambao ni watoto wake wa thamani. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu Kristo anawaambia kama ninyi waovu mnajua kuwapa vilivyo vyema kwa watoto wenu, si zaidi Baba yenu mbinguni. Bwana asifiwe. Kama waovu wanajua kuwapa vilivyo vyema watoto wao, haiwezekani mtoto akakuomba samaki ukampa nyoka. Anasema kama wewe tu muovu unafanya hivyo, vipi kwa Baba yako aliye mbinguni? Maana anataka ufikirie namna ambavyo mshua Baba wa mbinguni anavyofanya kwa watoto wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wa Mungu, tupungiane mikono namna hii. Mungu anatupenda sana. Na natamani tujue upendo ambao Mungu anao kwetu. Alafu tutasikia raha na kurest. Hatutaki kuja kusugua magoti hapa tunaomba Mungu kwa ajili ya ada ya mtoto. Kama ambavyo mtoto hahangaiki, anajua Jumatatu shule, yani hawazi. Baba Jumatatu naenda shule sawa. Hafikiri. Ikifika Jumatatu anaanza kukunja nguo, umelipa ada hujalipa, yeye hajui. Ila anajua baba atafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sisi tunapokuja kwa baba yetu tunamsaidia majukumu. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6.
Ni moja ya mistari ambayo ni rahisi sana kuisema, ni migumu kuiamini. Unajua kuna mistari ya Biblia tunaushika kichwani, lakini ukiambiwa uamini huo mstari unaweza ukaleta debate. Bwana Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Wote nafikiri tumefika. Na hata kama hujafika unaujua kichwani. Lakini nikikwambia uamini huo mstari, unaweza usiuamini. Haleluya.
Amen.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi. Tumefika wote, si ndio?
Amen.
Anasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote. Ameweka semicolon. Semicolon hizo. Msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa neno lolote. Kwa wanaoelewa kompyuta, ukiweka semicolon kwenye kompyuta maana yake imemaliza sentensi ya kwanza. Kinachofuata ni kitu kingine kabisa. Usijisumbue kwa neno lolote. Usijisumbue ule nini? Sana sana kwenye Mathayo 6 mstari wa kule chini, sio? Msijisumbue mle nini? Wala mnywe nini wala mvae nini? Anasema usijisumbue kwa neno lolote. Kwa hiyo ukijisumbua wewe umeenda kinyume na Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Bwana asifiwe. Yaani kujua tu kwamba usijisumbue kwa neno lolote ilikuwa inatosha kabisa kusema amen, tutoe sadaka tena nyumbani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hii Biblia na tunaamini msijisumbue kwa neno lolote. Sasa wewe unajisumbua na nini? Bwana asifiwe. Rudi tena ukaangalie maombi yako ya mwaka huu. Tafuta yale yote ambayo umeandika kwa sababu ya kujisumbua. Yakate. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye listi yako ya maombi ya 2026, yale yote ambayo ni majukumu ya Baba lakini wewe umeyabeba, yafute. Alafu kaangalia maombi ambayo yametokana na kujisumbua. Unajua unaweza ukatengeneza kitu kwa sababu wewe umejisumbua, ila hakipo. Ila kwa sababu wewe umejisumbua umezalisha kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema msijisumbue kwa neno lolote. Ni Mungu huyu huyu anasema kwenye Mathayo, anasema kwamba msisumbuke mle nini wala mnywe nini. Anatoa na mfano wa ndege wa angani, anasema mbona hawa hawalimi wala hawapandi, lakini Mungu anawalisha. Ni mistari ambayo ni rahisi sana kukaa kuisoma na kuisema mbele za watu, lakini kwenye kuiweka katika matendo inaweza ikawa ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tusijisumbue kwa neno lolote. Kwa swala la kuwaza kula nini na kunywa nini, Mungu anasema hilo usijisumbue. Maana kama usijisumbue, nimeshafanyiwa kazi. Ijumaa hapa pastor akatuonyesha mfano wa cheki. Zile open cheki zile. Unapewa tu hiyo cheki mwenyewe, andika unachokitaka, nenda benki kachukue. Lakini wewe unaanza kujisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Wafilipi Paulo anasema msijisumbue kwa neno lolote. Kwa hiyo hatutakiwi kujisumbua kabisa. Hatutakiwi kujisumbua kuhusu kula, hatutakiwi kujisumbua kabisa. Hatutakiwi kujisumbua kuhusu ada za watu, hatutakiwi kujisumbua kabisa. Biblia inasema kwenye Mathayo, wala mvae nini, hatutakiwi kujisumbua kabisa. Alafu anasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, na haja zenu na zijulikane na Mungu. Sasa huwa tunauchukua huu mstari na haja zenu na zijulikane na Mungu kuwa ndio prayer point yetu, kwamba tumebeba haja tunaenda nazo mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukisoma Wafilipi Hata mimi nilikuwa nafanya hivyo zamani. Nilikuwa nikisoma mstari, jua mshaniambia nisijisumbue, bali kwa kila neno kuomba, kusali pamoja na kushukuru. Anasema na haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa lile neno na haja zenu na zijulikane na Mungu ndio huwa tunaufanya mzizi wa prayer point. Bwana asifiwe. Hili neno na haja zenu na zijulikane na Mungu ndio huwa tunaenda kuchukua mahitaji yetu yale, sijui ada, sijui kodi, sijui watoto, ndio tunayafanya haja zetu na zijulikane na Mungu. Alafu hizo ambazo tumezibeba haja, anasema anayajua hayo. Hayo ambayo umeyabeba anasema usiyasumbukie. Lakini tumeyageuza yale kuwa ndio haja. Kwa kuna haja ambazo Mungu anatakiwa azijue kutoka kwetu, lakini sio mahitaji muhimu kwa mtoto. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Narudia. Kuna haja za kujulikana na Mungu kutoka kwetu. Amen. Lakini haja ambazo Mungu anatakiwa azijue kutoka kwetu sio chakula, sio mavazi. Kwa sababu Mungu amesema kwenye hayo msijisumbue. Kwa hayo ameyatoa kwenye haja. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo ambayo Mungu ameshayatoa yasiwe maombi. Viwe ni vitu vya kutaka, ila sio vitu vya kuvibeba kama prayer point kwenye maombi yako. Alafu kuna haja ambazo unatakiwa uende nazo mbele za Mungu. Bwana asifiwe tena. Kusumbuka ni aina nyingine ya kupoteza muda. Unaweza ukafikiri kwamba haupotezi muda, lakini wakati unasumbuka ndio unapoteza muda. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ukiona unasumbuka wakati Biblia inasema usisumbuke, maana wewe unapoteza muda. Na kwa sababu hiyo Mungu anaweza asiseme kitu, maisha yako yakaenda, kila kitu kikaenda, alafu ukafikiri kwa sababu vitu vinaenda kwa sababu umeomba. Ni kwa sababu Mungu anatoa, kwa sababu umetoa kama baba. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaja ukasema namshukuru Mungu mwaka huu sijalala njaa kabisa. Ukafikiri yale maombi uliyokuwa unaomba ndio yamejibu. Lakini kwa Mungu alikuwa na play peke yake. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hata ambaye hakuomba naye hajalala njaa. Amen. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa amekaa kwenye nafasi yake ya baba. Anajua leo wanangu lazima wale, ametoa. Wewe umeenda mbele za Mungu umeomba kwa ajili ya hicho kitu. Unafikiri umekula na umepata hayo mahitaji kwa sababu umeomba. Ila umeyapata sio kwa sababu umeomba, umepata kwa sababu Mungu amekaa kama baba. Kwa hiyo ametoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio tunafikia sehemu tunasema, yani mimi kama sio kuomba zaidi nisingekuwa hapa. Mimi bila kufunga hizi siku 7 kavu, sidhani kama ningekuwa na afya njema. Lakini hicho sio kitu cha hakutakiwa kufunga siku 7 kwa ajili ya kuwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya hivyo ni umesumbuka. Na umepata kweli afya njema, lakini sio matokeo ya ule mfungo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo 2026 tunakwenda mbele za Mungu, tunaenda kwa namna ya tofauti. Hatuendi tu kwa sababu tunataka tupate kazi. Baba yako wa mbinguni anajua wewe unahitaji kazi. Si aliruhusu wewe ukasoma? Hawezi kukaa akasubiri wewe uombe ndio akupe. Jina la Bwana libarikiwe. Na moja kati ya watu ambao waliwahi kuomba kwa ajili ya kazi ni mimi. Yaani kabla tu sijamaliza chuo, nikaanzia huko huko. Nipo kwenye mitihani ya UE ya mwisho. Nikasema natoka hapa naenda wapi? Nikaanza kuvimba, nikaanza kuvimba. Alafu baadaye akaja kumshukuru Mungu kwamba namshukuru Mungu kwa kweli yale maombi yamejibu. Lakini baadaye ndio kugundua kwamba Mungu alikuwa anajua kwamba mimi ni lazima wewe nimeruhusu haujadisco haujafeli, kwa hiyo lazima ukitoka hapa nikupe kazi. Kwa hiyo hayo maombi hata hajasaidia wewe kupata kazi. Ila baba alikuwa yuko kazini, anamwandalia mwanae njia. Bwana asifiwe. Inaweza ikawa ngumu kuingia, lakini ndio ukweli. Haleluya. Bwana asifiwe sana.
Anasema msijisumbue kwa neno lolote, haja zenu na zijulikane, kuomba, kusali pamoja na kushukuru. Kuna tofauti kati ya kuomba, kusali na kushukuru. Ilikuwa ni kitu kimoja, asingeviweka tofauti. Sasa leo hatujaona kwenye kuomba, kusali na kushukuru. Anasema na haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hapa Tanzania kuna mabalozi wa nchi tofauti tofauti, na wale mabalozi hapa Bongo wanaishi kishua kuliko wa Bongo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wale mabalozi wanaoishi Tanzania wanaishi maisha mazuri kuliko Watanzania, lakini wao sio wazao wa Tanzania. Bwana asifiwe sana. Ukiwa kuna foleni, gari ya balozi inapita sehemu hata ambapo haparuhusiwi kupita, na trafiki yule yule ambaye ni Mtanzania anaiita, lakini aliyekaa kwenye ile gari sio Mtanzania. Kinachompa heshima yule mtu ni nchi aliyotoka anayoiwakilisha. Bwana asifiwe sana. Yule balozi hawezi kulalamika shida ya maji Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule balozi hawezi kulalamika matatizo ya Tanzania, hawezi kujumuika nayo. Ukimwambia yule balozi kwamba Tanzania kuna foleni haelewi, kwa sababu akisema anafika hapo saa 4 na saa 4 amefika. Cha kushangaza zaidi, anayemwendesha yule balozi ni Mtanzania. Jina la Bwana libarikiwe. Na akifika Moroko pale kuna foleni imekaa hapo mpaka Mwenge, yeye anakula upande wa pili, anatembea. Alafu anaona Watanzania wako kwenye foleni, na hao walio kwenye foleni wako kwenye nchi yao, yeye hayuko kwenye nchi yake na amevunja sheria. Anapita magari ya kwenda, anatakiwa aende, anaenda kurudi. Na hawa ambao wanaisimamia sheria wanamuita barabarani, njoo pita mheshimiwa. Alafu kuna sisi ambao tunawakilisha ufalme wa Mungu hapa duniani na tuko kwenye foleni. Sasa sijatolea mfano wa foleni ili na wewe kesho ukapite kulia kushoto kama. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nataka nikuonyeshe tu picha kwamba huyu mtu vinavyoendelea kwa wakati huo havimuhusu. Ndio maana Habakuki alikuwa na struggle sana kwenye maombi yake. Siku alipoenda mbele za Mungu akasema, nitaenda mbele za Mungu nimuulize juu ya habari ya kulalamika kwangu. Alikuwa analalamika mambo ya haki, si nje ifanye mambo kadhaa. Alipofika mbele za Mungu akajibu kitu tofauti sana. Akamwambia Habakuki, sikia. Usiishi kwa sababu nchi imefanya moja mbili tatu. Ishi kwa sababu ya njozi ambayo nimekupa. Kwa kinachoendelea kwa wakati ule kilikuwa hakina dili kwa Habakuki. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo ukifix macho yako kwenye kinachoendelea kwa wakati huu, kinakutoa kwenye kusudi. Msijisumbue kwa neno lolote. Angalia sana maombi yako ambayo ni ya kusumbuka. Rudi kacheki prayer point zako ambazo zimezalishwa na masumbuko. Unajua unaweza ukaandika prayer point ya nataka nijenge, lakini hauna nia ya kujenga, ila kwa sababu tu ulimsikia mtu amekwambia kupanga ni shida, na wewe umeamka umeenda kuandika nataka nijenge huu mwaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo unaanza kuingia kwenye sumbuko ambalo sio la kwako, lakini limezalishwa tu sehemu nyingine na umelifanya kuwa prayer point. Alafu Mungu akiangalia anasema huyu mbona anasumbuka? Amen. Tusijisumbue na neno lolote. Haja zetu ni nini sasa? Anaposema na haja zenu na zijulikane. Unajua kwenye Biblia Mungu ameandika kabisa vitu vya kuomba. Mungu ameandika kabisa vitu vya kuomba.
Ni rahisi, ni vizuri sana ukaangalia vile vitu ambavyo Mungu ameviandika kwenye Biblia vya kumuomba. Alafu utafute na vile ambavyo ameviandika usivisumbukie, ili uvitofautishe kwenye maombi yako. Nafikiri ni Isaya 45, anasema niulizeni juu ya mambo yatakayokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anakuambia muulize juu ya mambo yatakayokuja. Sisi tunataka kumuuliza kwa sababu ya vitu vidogo sana. Lakini Mungu anataka umuulize baada ya miaka 30 kutakuwa kuna fursa gani Tanzania? Hilo unaweza kalipeleka kwa Mungu kama ombi. Anasema ni haya niagizeni. Isaya 45 nafikiri mstari wa 11 kama sio 10. Anasema niulize juu ya habari za mambo ya wana wangu. Hakuna sehemu unakuja Mungu anakuambia niulize juu ya habari ya ada ya mtoto. Hakuna. Anasema niulizeni juu ya mambo yatakayokuja. Maana Mungu anataka tuweke akili yetu kwenye kufikiria miaka 40 mbele. Hizo ndo haja unapeleka nazo, unaenda nazo mbele za Mungu. Hivi Mungu, pastor amesema hapa kuhusu swala la kuweka mpaka viyoyozi kwenye kanisa na kupanua kanisa. Ndio vitu ambavyo utakiwa naye mbele za Mungu. Naambia Mungu, tumejaa. Tunapanua kanisa lini? Anakuambia sasa 2000 na kadhaa tutakuwa na ghorofa mbili hapo. Huwazi tutakuja kanisani tukiwa tumevaa au hatujavaa. Hilo mwachie yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi sura ya 2 mstari wa 7. Ni moja ya mstari tunaojua lakini pia ni mgumu kuuamini. Zaburi sura ya 2 mstari wa 7 tutasoma mpaka wa 8. Tutakuwa tunamaliza, muda wetu umekwenda kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tumefika. Zaburi sura ya 2 mstari wa 7, Biblia inasema hivi: nitaihubiri amri. Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa. Kwa hiyo Bwana anakubali kwamba huyu ni mwanangu, nimekuzaa. Alafu mstari wa 8 anaweka majukumu kwa huyo mtoto. Anasema hivi, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Huyu mtoto wa Mungu anachoambiwa kuomba, anasema hivi, uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni level ya Mungu ya mbali sana. Huyo ambaye amezaliwa na Mungu anaambiwa kwamba wewe uniombe mataifa. Hiyo ndiyo hoja ya kudiscuss na Mungu juu ya miisho ya dunia. Bwana asifiwe sana. Uniombe mataifa. Manake ni level yako ya maombi iwe pana, sio kuitazama tu familia. Iwe pana kwenye kumiliki mpaka mataifa. Wanasema unamilikije mataifa? Muulize Musa kwa Farao. Mungu akamwambia, sikiliza Musa, nimekufanya Mungu kwa Farao. Mungu amemfanya Musa kuwa Mungu kwa Farao. Wakati huo Farao ni mfalme wa taifa. Sijui kama unanielewa.
Asifiwe sana. Kwa hiyo ukija kwenye taifa la Misri wakati huo kulikuwa kuna wananchi, alafu kuna Farao. Juu ya Farao kuna Mungu, lakini huyu Mungu wa juu ya Farao ni Musa. Alafu Mungu anamwambia Musa, nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Kwa hiyo ule ugumu wa moyo wa Farao sio Farao, ni Mungu amefanya ule moyo uwe mgumu ili amdhihirishe Musa kama Mungu kwa Farao. Kwa hiyo Wamisri walikuwa wanaongozwa na Farao na Mungu, lakini yule Mungu alikuwa ni Musa. Bwana asifiwe sana. Inaweza ikawa ngumu sana, lakini ndio level ya Mungu. Inawezekanaje unakuwa mataifa? Kamuulize Yusufu. Mfalme anasema tupate wapi? Tupate wapi mtu kama huyu? Maanake taifa zima halina mtu kama yule, lakini ni janki tu. Bwana asifiwe. Yusufu ni kijana tu, lakini ndio mtawala, anaamua tunakula nini Misri. Ye Yusufu ndiye alikuwa anaamua tunasevu vipi na tunaishije mjini. Hafanyi hivyo kwenye familia yake, anafanya hivyo kwa taifa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo sio mzaliwa wa pale, lakini Mungu alikuwa pamoja naye. Daudi anaandika kwenye Zaburi, anasema ya kwamba nitakupa mataifa, niombe juu ya habari ya mataifa. Lakini tuko busy kwenye kuomba kazi, tuko busy kwenye kuomba watoto wapate mahitaji fulani. Mungu vitu hivyo alishavimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu ametutuma sisi hapa duniani kumwakilisha yeye. Ukiona Musa amekuwa Mungu kwa Farao, Musa anamwakilisha Mungu. Amen. Tufundishe kuomba. Wanafunzi walikaa chini wakaona, hapa huyu jamaa mbona mapepo yanamtii? Huyu jamaa anafanya vitu vingi. Hawakutaka miujiza. Walijua miujiza ni kitu kidogo sana, ila muujiza ni package ambayo iko ndani ya kufundisha kuomba. Hawakumfuata kumwambia tufundishe kutembea juu ya maji. Wakamwambia, Bwana, utufundishe kuomba. Na Yesu akamwambia, sawa, nitawafundisha, lakini nyinyi mtapoomba sasa msiwe kama wanafiki. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnapoenda kuomba mjue kabisa Mungu wa mbinguni anayajua mnayohitaji. Amen. Na Yesu alijua kabisa kwamba hapa unaweza kuwa mtiti ya watu kuelewa. Akasema nitawapa msaidizi. Kwenye Warumi anasema tunaye Roho Mtakatifu anayetusaidia kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamka. Kwa sababu inaweza kuwa ngumu sana wewe kutamka kumwambia Mungu akupe Canada. Hujawahi kuwaza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi yetu yaende kwenye viwango hivyo. Tuna mpango wa Pastor amesema swala la kupanua kanisa. Halitabebwa na watu wanaoomba chakula. Niulize habari ya mambo yatakayokuja. Linabebwa na watu ambao wakienda mbele za Mungu wanapeleka hoja zenye nguvu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunahitaji kwenda mbele za Mungu, anasema wewe ni mwanangu, nimekuzaa, niombe mataifa. Maanake weka uwanja wako wa maombi mpana, acha hivi vitu, acha basic need, mahitaji muhimu. Kuna watu wanaitwa introvert, kuna watu hawawezi kuongea, wanasema huyu ni mkimya sana, haongei.
Hakuna mtu asiyeweza kuongea. Kila mtu ana password. Ila inategemea na wewe unaongea nini ukiwa naye. Bwana asifiwe. Mimi siwezi kukaa na Flavi, Flavi haongei. Wewe ukija tunaongea nini? Amen. Nimefunga huu mwaka wa pili sasa. Mungu hajasema chochote. Unaomba nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ameongea na watu waziwazi. Vile vitu alivyokuwa anaongea navyo vilinganishe na maombi yako, ndio utajua Mungu anaongea au haongei. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anaongea na Mungu anajibu, na sauti yake naweza kabisa kuisikia, ila ili mpaka uisikie lazima uwe kwenye viwango anavyotaka wewe uwe, kwa sababu ukimwomba Mungu kiatu akakujibu na ukamsikia kwa sauti yake amekupa kiatu, kesho utaomba soksi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akinyamaza, ukipindua, Mose Habakuki alipopindua prayer point akamsikia Mungu. Soma Habakuki sura nzima ile. Hakuna sehemu Mungu aliongea na Habakuki mpaka pale Habakuki alibadilisha maombi. Kwa Mungu alikuwa asikii? Hamna, alikuwa anasikia. Lakini yalikuwa ni maombi ya mataifa. Mnapayuka payuka. Mnadhani mtasikiwa kwa maneno yenu kuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atufundishe kuomba. 2026. Mungu atufundishe kuomba. Tujue kumsikia Mungu anapozungumza na sisi. Kwa sababu mimi nakwambia na nakuhakikishia Mungu akiwa anaongea na wewe hawezi kufanya makosa. Nakuhakikishia. Kama Mungu anazungumza na wewe, room ya wewe kufanya makosa haipo. Haipo. Yaani ukiona tumekosea ni sisi. Yamkini amesema na haujasikia au hajasema kabisa kwa sababu haujafika level za yeye kusema. Lakini unaonekana kama mtu ambaye unaongea na Mungu, lakini kiukweli hajawahi kuongea na wewe. Lakini unaishi. Lakini yeye anafanya kwa sababu ni baba. Wewe unafikiri unaishi kwa sababu yeye anazungumza na wewe. Ila yeye kumbe anakupa huo uzima na hiyo pumzi na hicho chakula kwa sababu yeye ni baba. Anafanya kwa mwanae. Lakini bado hamjawahi kuwa na mawasiliano. Na unasema unajipiga kifua unasema mimi namsikia Mungu sana jamani. Mungu ananitendea. Sijaenda hospitali kabisa huu mwaka. Lakini ni kwa sababu Mungu anafanya kwa sababu ni jukumu lake, yeye ni baba. Sijasema usije kutoa shukrani hapa kwa sababu hujaumwa. Hapana. Kwa sababu kuna watu wako baya saizi na hawajaumwa tangu Januari mpaka Desemba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tubadilike namna ya kwenda mbele za Mungu. Tusiende na masumbuko, tusijisumbue kwa neno lolote. Tumruhusu Mungu aseme na sisi. Tumruhusu Mungu atufundishe. Mungu akiwa anaongea na wewe, huwezi kufanya makosa. Hauwezi kufanya makosa. Mimi nilishawahi kuibiwa. Lakini kabla ya kuibiwa, nilikuwa najua naenda kuibiwa. Kwa sababu yaani nimeshasikia kabisa leo naibiwa, yaani nimeshasikia. Lakini naenda na nikaibiwa kweli bwana. Alafu nikirudi hivi, ai, nimeibiwaje? Alafu nasema lakini nilijua. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nimelala nyumbani. Usiku naota nadondosha simu kwenye bajaji. Alafu nikaamka asubuhi hata siwazi, nikaomba pale nikabeba begi langu kazini. Nikapanda bajaji.
Kutoka Changanyikeni mpaka Ubungo. Naenda kupanda mwendokasi, najishika simu mfukoni. Sina simu. Ndio nakumbuka niliota nimedondosha simu kwenye bajaji. Ikabidi nishuke nirudi kwenye bajaji, uzuri pale zinakaa kwa foleni. Nikaingia kwenye bajaji nikaikuta simu kwenye bajaji pale. Ile bajaji ananiambia hata sikugeuka nyuma. Halafu nikamshangaa Mungu. Yeye anakusemesha kuna simu yangu hivi sasa hivi sina. Nisha kusema ile simu haita kaibiwe. Sasa nimeshuka Ubungo, Ubungo maji pale. Natafuta zangu niweke ngoma nisikilize kwenye earphone. Kaka nachagua, ikapita boda boda, ikakwapua. Wako vijana wawili. Kupiga kelele, nimeshindwa kukimbia, nimeshindwa nikaangalia. Wamefika mbele, sijui akayumbaje bwana. Mimi sijui walikanyaga nini, sijui wameyumba pikipiki chini, wamedondosha simu, wameamka wamechukua pikipiki wameondoka, wameacha simu pale chini. Na mimi nakuja natembea taratibu, nikaokota simu yangu, nikaplay nyimbo. Nikaenda nyumbani. Yaani nikasema unajua ukiwa na Mungu. Huwa nawaza sasa hivi Mungu kama hiki kidogo tu, simu sijui 200,000 sijui 300,000. Anaweza kailinda hivi. Vipi kuhusu mimi? Siku moja ni mfugaji mwanangu kumwambia baba, nimelala ndo nimehamia Changanyikeni. Kuna joto Changanyikeni usije. Feni inapuliza lakini nasikia kama inapuliza moto. Nikaamka nikafungua madirisha yote. Pa. Pa nikalala. Kwa hiyo kuna mtu ameshanichora. Mimi nikilala nachomeka simu chaji naweka kitandani. Jamaa ameshakuja, ameshafungua pazia, ameshaona simu ilipo. Anataka achukue simu. Mimi nimelala, sio movie. Nasikia mtu ananiamsha kwenye mguu, ananitikisa mguu. Sio movie. Nikaamka. Alafu pia usingizi ni ajabu sana. Nilipoamka nikaenda chooni. Yaani najua nikishtuka nikukojoa tu. Nikaingia toilet. Mbona si anakuja je sina. Siwezi kama mtu kaniamsha, nikarudi. Nikaangalia simu ina asilimia 70. Nikawa na asilimia 72 nakumbuka. Nikaizima. Nikalala. Nikaacha pale pale. Nimelala, nimeanza kulala hivi. Nasikia kuna mtu ananiambia toa simu chaji. Sio movie. Toa simu chaji. Nikashtuka. Ananiambia nitoe simu chaji. Alafu sikuhoji. Nikaamka nikachomoa simu chaji nikaweka chini ya mto. Alafu nikajiuliza sasa asilimia 72 ofisini kesho. Sitazima hiyo. Siwezi kama mtu ananiambia nitoe simu chaji. Nawaza itazima kesho ofisini. Nikaweka chini ya mto nikasema taomba chaji ofisini. Nikatii, nikaweka simu chini ya mto nikalala. Hata sijasinzia. Naona tochi inamulika pale ilipokuwa simu chaji. Ameingiza na kimti, ameingiza si kimti gani? Nikamuuliza nikamwambia bro. Akakimbia. Halafu sasa nikaamka nikakaa. Sasa aliyeniambia nitoe simu chaji ni nani? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni Baba. Yeye ana take care vitu vingi sana. Vingi hata uvielewi na uvioni. Yaani ukisema uanze kujikagua unagundua sehemu Mungu amenipitisha sehemu nyingi sana. Nilisha kudondoka na basikeli, leo nitawasimulia vingi. Nilisha kudondoka na basikeli mtaroni, kwenye makaravati yale ya mtaroni. Niko sijui darasa la 7. Yaani kwa nimepaki barabarani, sasa nimeegesha mguu pembeni, nasubiri magari yapite niingie barabarani. Ule mguu si ukatelezaje bwana. Nikaenda kwenye mtaro, mtaro ni mrefu. Nikaenda kwenye mtaro. Alafu mimi nilitangulia kabla ya basikeli. Kwa hiyo basikeli ilikuwa inakuja juu yangu. Cha kushangaza. Hapo sikujua wale wafanya nikajua ni wale bodaboda. Cha kushangaza ile basikeli wakati nakuja juu ikaenda pembeni, ikadondoka pembeni. Yaani kama mtu aliswitch pembeni. Wale mabodaboda wale wananiambia, dogo, nani amesukuma basikeli pembeni? Na sikuelewa, nilikuja kuelewa ukubwani. Nikaamka nikacheki pedal ziko vizuri, mnyororo upo, nikakanyaga nikatembea. Lakini Kuna mtu alikuja, malaika wanaotuzunguka akaona hii basikeli ikimponda huyu kichwa itamuumiza, akaichukua afu akaidondoshia pembeni. Na hauelewi, yaani unaona kama vile ni nimeteleza tu, ni ajali, sawa. Lakini nakumbuka wale jamaa waliniuliza, bado hii basikeli imedondokaje huku wakati utakiwa udondoke hapo? Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayajua mnayohitaji. Jina la Bwana libarikiwe. Nimeibiwa juzi 150,000, 150,000 nimeibiwa. Sio nimeibiwa, nimewapa. Niko zangu Insta, kuna kitu nataka ninunue. Sasa akasema kija ninunue. Jamaa akaniambia 300,000. Nikamwambia ukifikisha, ukifanya delivery nafanyaje? Nakupa. Ananiambia oh, siwezi tuma, sisi nikuandikie receipt na nini. Nikamwambia sifanyi hivyo. Nikaacha. Sasa nikasema mbona ndani nazunguka lakini kile kitu ni muhimu, afu pale inauza bei rahisi, nikarudi kuchat naye. Basi nitumie advance. Mimi mwenyewe. Basi kutumia advance. Sasa basi poa, tuma kwenye namba hii. Yaani nataka kutuma. Yaani nasikia ile sauti, yaani nasikia kabisa usitume. Yaani nasikia, yaani nakumbuka kabisa usitume. Nikaacha. Nikaanza kufanya mambo yangu ndani. Bwana nasikia ile unajua ni bei rahisi ile. Siwezi ukipata kwa 300,000. Nikarudi. Nikamwambia jina nani? Akaniambia jina ni kutoka Zena. Hangaika, namshindana nani hapo? Je, kweli nikishika simu naangalia picha ya kile anataka kukinunua. Ni kizuri yani kukiposti. Nikasema pote ya vote natuma ila 150,000 nisikilizie. Hiyo. Akaniambia saa 6 nitakuwa hapo. Saa 6 nimekaa. Saa 7, saa 8, saa 10 nikampigia. Akaniblock. Nikaenda kuangalia kwenye ile page ya Instagram ambayo amepost, akaniblock. 150,000. Nikasema ngoja nitafute mshikaji wangu wa Airtel. Oya mwanangu wewe, 1 2 3, kuna namba hii hapa hivi. Akaniambia si poa, nitumie hiyo namba tuifuatilie. Hadi nimekaa nimtumie. Yeye akaniambia acha usifuatilie. Nikaacha. Sijafuatilia mpaka leo. Na sio kama nisingeweza kumjua, ningemjua. Lakini ilikuwa ni somo kwamba siku nyingine nikikwambia acha, acha. Kwa sababu kama ningefuatilia pale Airtel na marafiki zangu wangepambana wakaiblock namba na wakampata jamaa. Kama ningefanikiwa kumpata nikarudisha hela yangu, siku nyingine ningetuma tena. Kwa sababu najua nikiibiwa nitafuatilia. Lakini wakati nahangaika kuchat na anaitwa Ima, nimtumie namba ya yule huyo muuzaji wa hivyo vitu. Sasa mimi nikamwambia acha usifuatilie. Na imeenda 150,000, singekula viazi, singekula viazi wiki ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anajua tunayohitaji. Baada ya hiyo incident kutokea ya juzi sasa ya 150,000, nikagundua kwamba ni ngumu sana sisi kufanya makosa, labda tumetaka. Yaani kama Mungu anaongea, ni ngumu sana kuharibu. Ni ngumu sana kuharibu. Ila tukiharibu ni sisi tumetaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nifundishe kuomba. 2026 tuombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Isaya 65:28 anasema hata kabla hamjanena nilikuwa nishasikia.